Wa heshima jioni ya leo na mgeni wetu rasmi Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Naamini wengi wetu leo tunamuona, lakini nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Nyamagana, mkuu wa wilaya ya Ilemela, sorry, kaka yangu Hassan Eliasi Masala. Nitambue mkuu wa wilaya ya Misungwi, dada yangu na kiongozi wangu Johari Musa Samizi, na nitambue uwepo wa afisa tawala wa wilaya Ilemela ndugu yangu Mariam, nashukuru kwa uwepo wako. Naomba nitambue uwepo wa malkia wa nguvu wote ambao wametunikiwa juzi taji, nikianza na mama yangu Benedetta George Obuya, malkia wa nguvu Juliet Katua, mama yangu kutoka Mwauwasa, jina naendelea kulikalili, mnisamee, lakini naomba nitambue uwepo wa Johaina Kimaro. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, nikianza na katibu wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Mwanza, ndugu yangu Mazoea Salumu Ibrahimu. Naomba nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wa UWT, mama yangu Life Corneli Msafiri, pamoja na ndugu yangu na dada yangu Furaha Tizeba. Naomba nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Nyamagana Neema Mwinge, na kwa umuhimu kabisa naomba nitambue uwepo wa wanawake wapambanaji kabisa. Hawa ni wanawake vinara, lakini pia kuna malkia wa nguvu, nikianza na Primina Investment. Naomba nitambue uwepo wa Aladini Decoration, uwepo wa Leticia, uwepo wa ndugu yangu kabisa Cherisa, uwepo wa Rosi Joseph Lulangwa na Halima Idi Nasor. Basi kwa ujumla naomba utambue uwepo, mgeni rasmi, wa wanawake wote na wageni wetu waalikwa ambao hapa mbele yako kuna wanawake wapambanaji kutoka mikoa mbalimbali. Tumeweza kuwaalika kutoka mikoa ya Kagera, Geita, Simiyu, Shinyanga pamoja na mkoa wa karibu wa Tabora. Kwa hiyo hapa tuna wanawake wapambanaji kutoka kwenye sekta mbalimbali, lakini pamoja nao wamekuja na watu ambao wametoka kwenye maeneo mbalimbali, maana yake wamekuja na partner zao ama marafiki. Lakini kuna wanaume wapambanaji hapa wapo. Kwa haraka haraka nimemwona MC Dadi, nimemwona MC Sarungi, nimemwona Liam Stone. Wako wengi. Naomba nitambue uwepo wa wote wapambanaji ambao wamekuja kutuunga mkono na kusherehekea nasi Malkia wa Nguvu ambao tuko hapa. Mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, naomba niseme machache tu kabla sijashuka hapa. Lengo la kufanya hafla hii ni kwa ajili ya kufurahia tuzo, kusherehekea na kuitambulisha kwa wanajamii ambao inawezekana juzi hatukuwa nao. Tumejitahidi sana kuchagua wale ambao hatukuwa nao juzi ili angalau na wenyewe wapate kujua nini kiliendelea. Kwa hiyo lengo letu halisi ni kuitambulisha tuzo ya Malkia wa Nguvu ambayo mimi ni mmoja kati ya waliopata na wenzangu ambao nimewatambulisha wameweza kuja na wengine wanaendelea kuja. Lakini pamoja na hilo, lengo lingine la kukusanyika na kufurahi pamoja ni kwa sababu juzi tulipata nafasi ya kutunukiwa tuzo, lakini kila mmoja alikuwa na kaneno kadogo kwa kutaka kuongea, lakini tulikuwa na neno dogo la shukurani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Licha ya sisi kupata tuzo, lakini ni kwa sababu wametutengenezea mazingira rafiki sana. Ukiangalia wote tuliopokea tuzo ni wapambanaji, wote tumetokea kwenye familia ambazo hazina connection. Lengo letu ni kusimama, kujinyanyua sisi kama sisi, lakini kunyanyua familia zetu na jamii inayotuzunguka. Tutawezaje hivyo? Tutaweza tukiwa na mifumo ambayo ni rafiki, kwa kuwa na serikali sikivu, kwa kuwa na rais mwanamke na hata washindi wa Malkia wa Nguvu ni wanawake. Tukaona tuna kila sababu ya kufurahia uwepo wa rais wetu, lakini tuna kila sababu ya kufurahia mafanikio yetu, lakini tuna kila sababu ya kumhakikishia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wanawake wa kanda ya Ziwa na wanakanda ya Ziwa tuko pamoja naye. Jamani, mitano tena kwa nani?
Sisi tunaamini kabisa kanda ya Ziwa na ikibebwa na mkoa mama kabisa, jiji la Miamba, mkoa wa Mwanza. Sisi wanawake ambao tumebeba tuzo ya Malkia wa Nguvu na Malkia wa Nguvu wajao ambao wanatusikiliza huko, wanaamini kabisa sauti ya mwanamke ni sauti ya wengi. Wanaamini kabisa mwanamke akipewa nafasi haichezei. Tumeona Malkia wa Nguvu jinsi gani wamejichomoza kutoka kwa familia za kimaskini na hatimaye kusimamia familia zao. Umesikia kuna Malkia wa Nguvu wamesomesha waume zao, kuna Malkia wa Nguvu wanasaidia familia zao. Maana yake ni kwamba Malkia wa Nguvu akisimama hakuna anayemwangusha mwingine. Kwa maana hiyo, sisi kama Malkia wa Nguvu na Malkia wa Nguvu wajao tunasema tu kwamba tumeanza na mama na tutamaliza na nani? Tutamaliza na Mama Samia. Mkuu wa mkoa, tunaomba utufikishie ujumbe wetu, umwambie Mheshimiwa Rais, naamini unaweza kuzungumza naye, mwambie awe na wasiwasi na kura sehemu zingine, lakini kura za kanda ya Ziwa zimesimama na kura za kanda ya Ziwa ni za Mama Samia, na 2025 tunaenda na nani? Tunaenda na Samia. Kwa mkuu wa mkoa, kwangu ni machache, mimi ni mzungumzaji sana, wapo wenzangu nao watazungumza, lakini niseme tu leo ni kula, kunywa, kufurahi, kwa sababu Malkia wa Nguvu wako hapa, na sisi tumesema wote tunataka kufanyaje? Kufurahi. Kwa wenzangu watakuja, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utaturuhusu, tuko wachache sana. Kwa ruhusa yako, kila mmoja kwa nafasi yake atatoa shukurani, na mimi nilianza tu kutoa salamu za mama ili nisizisahau, lakini kwa kipekee kabisa, ndugu zangu, mimi si nimebeba tuzo juzi, sikuongea, basi koo linaniuma. Mnaniruhusu? Sauti haitoshi bwana. Niongee nisiongee? Salamu za mama zilikuwa muhimu sana, ndo nikaanza nazo. Naomba nimwite mshikaji wangu sana Hassan Mrope.
DJ.
Hapa Malkia wa Nguvu kila mmoja ataamua anamuita nani. Mimi nimeamua nimwite mshikaji wangu sana na navunja protokali na mkumbatia mbele ya mkuu wa mkoa. Jamani, huyu hapa mume wangu kipenzi sana. Shemdali, si ndio eh? Alafu mimi sina wivu, wote maua ya huyu malkia wote, huyu ndo mume wenu eh? Wale ambao waume wa Mrope, wake wa Mrope, wanyanyua mikono juu. Mko wengi na sina wivu.
Hayuko serious na wale pia.
Nitafikiria kuhusu zile namba zingine zilizobakia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nikutambulishe kwa huyu jamaa na namtambulisha kwa watu wote. Mimi nimebeba tuzo ya Malkia wa Nguvu, wengi wakizania nguvu hii ni ya kwangu. Lakini kwa wale wanaonijua vizuri, nguvu yangu kubwa inatoka kwa huyu jamaa. Mimi nimekuwa nikiandaa tuzo kwa ajili ya wanawake wenzangu kwa miaka zaidi ya 10. Tumekuwa tukifanya makongamano kwa miaka zaidi ya 10 kwa kanda ya Ziwa. Lakini wote mmekuwa tukiwa mnaniona mimi mbele. Lakini nyuma ya pazia yuko huyu jamaa ambaye anafanyaga kila kitu kiende. Yaani kukiwa na makasiriko, mnajua kazi za kufanya na wanawake. Kukiwa na makasiriko, huyu ndo ananipoza. Anasemaga neno moja tu na alafu mimi moyo wangu unafanyaje? Unatulia. Basi ile tuzo ya Malkia wa Nguvu ambayo mimi nimeipokea rasmi, nasema kuna Malkia wa Nguvu ambaye yuko nyuma yake. Asante sana bwana mkubwa, nashukuru sana. Basi namshukuru mtoto wangu, mimi na mtoto mdogo sana ambaye ananyonyesha, lakini mnajua harakati sijaacha wakati wa mimba na hata baada ya nini ya mimba, ananivumilia sana. Nashukuru familia yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ni namba moja, na naamini Mwenyezi Mungu akikupa kibali mambo yanaenda. Mimi na neno langu moja tu ambalo huwa nawaambia wanawake kila siku, nguvu ya mwanamke, nguvu ya mwanamke ipo kwa mwanamke mwenzie. Sisi kwa sensa iliyofanyika 2022 inasema 51% ya wananchi wote wa Tanzania ni kina nani? Ndio maana nikasema Mama Samia awe na uhakika kwamba anakula 51% kutoka kwa nani? Kwa sababu nguvu ya mwanamke ipo, na mimi nguvu yangu ni nyinyi. Niwaambie tu, nyinyi mnanipa kiburi sana cha kuvimba hapa mjini. Yaani mimi nikizunguka watu wakiniuliza una watu, mimi nasema nina watu. Ndio maana ndani ya masaa 24 tumeweza kualika watu zaidi ya 500. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo sisi Malkia wa Nguvu tuna nini? Tuna watu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante mgeni rasmi.
Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda